Mashabiki wa klabu ya Simba wao wanasema kwamba kileleni bana, sasa kuna baridi sana, wakati mashabiki wa Yanga na wao wakijibu mapigo wakisema kwamba mpo hapo kwa muda tu, yani ni swala la muda tu, mtaondoka na wenye usukani wao wataushika. Hii inakuja ikiwa ni mara baada ya siku ya jana sasa klabu ya Yanga lakini pia Azam, Coastal Union, Kagera Sugar, Singida Big Stars, Ruvu Shooting kucheza mechi zao siku ya jana za Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam yeye akifanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Singida Big Stars, goli likifungwa na Sospeter Bajana katika dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza huko. Lakini pia Ruvu Shooting wao wakiambulia kichapo cha bao 2-1 dhidi ya klabu ya Yanga, mabao ambayo yalifungwa na Faisal Salum dakika ya 52 pamoja na Mwamnyeto dakika 71, captain huyu kutoka katika klabu hiyo ya wana wa Jangwani, wakati bao la kufuta machozi la klabu ya Ruvu Shooting likifungwa na Roland katika dakika ya 86. Coastal Union wao wakawa wameshinda bao 2-0 dhidi ya klabu ya Kagera Sugar, wakati Mubarak Hamza akitupia mabao mawili dakika ya 10 lakini pia dakika ya 65 ya mchezo. Kwa matokeo hayo sasa yanaifanya klabu ya Simba kusalia kileleni wakiwa na pointi zao 13, lakini pia klabu ya Yanga wakiwa nafasi ya pili na pointi zao 13, tofauti ikiwa ni ya magoli na klabu ya Simba. Namungo wanakamata nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 11. Azam FC nafasi ya nne wakiwa na pointi zao 11. Ruvu Shooting nafasi ya tano wakiwa na pointi 9. Singida Big Stars nafasi ya sita wakiwa na pointi 8. Wakati huo huo kule mwisho kabisa anasalia kubakia Ihefu akiwa hana pointi hata moja, lakini pia Kagera Sugar nafasi ya 15, wa pili kutoka mwisho huyu yeye akiwa na pointi 2 tu. Kipigo cha jana pia kimemwathiri pakubwa. Polisi Tanzania nafasi ya 14 wakiwa na pointi zao 2. Kwa jumla msimamo ndo uko hivyo kwa maana ya timu ya kwanza na mpaka huku mwisho. Ukipita katika kurasa za mitandao ya kijamii za Shirikisho la Soka Tanzania Bara kwa maana ya TFF, huko utauona msimamo namna ambavyo unakuwa. Kwa hivyo Simba wanasema kileleni bwana kuna baridi, wakati Yanga nao wakisema ni swala la muda tu. Nani ambaye ataibuka sasa na kikombe hicho cha Ligi Kuu Tanzania Bara? Yote kwa yote, sisi tunaendelea kufuatilia kwa karibu kujua tu ni nini ambacho kitaendelea na kukuletea kila ambacho kinakuwa kinatokea.